Yes, bana, kuna uwezekano mkubwa sana Mudathir Yahya Abbas, kiungo wa kikosi cha Young Africans, anaweza akaukosa mchezo unaofuata wa dabi ya Kariakoo kati ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya waajiri wake, naizungumzia klabu ya Young Africans. Karibu sana nikujuze uwezekano huu unakuja vipi na inawezekana vipi Mudathir Yahya Abbas akose mchezo huu wa Simba ili hali yupo kwenye kiwango bora na ana majeraha yoyote mpaka hivi sasa. Mimi ni North Mstaarabu Jacob Mlai, kumbuka kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media ili endelee kupata taarifa zetu bila utuo na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Sasa rungu la kutozwa shilingi 500,000 kama fine na kufungiwa michezo mitatu kila mmoja linawanyemelea nyota wa klabu ya Azam FC, lakini pia nyota mwingine wa klabu ya Young Africans Mudathir Yahya kwa upande wa Young Africans na Faisal Salum Fei Toto kwa upande wa Azam wanaweza wakapigwa rungu la faini ya shilingi 500,000 kutokana na kosa la kutosalimiana na wachezaji wenzao katika mchezo baina ya timu zao uliochezwa juzi uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo Yanga iliibuka na ushindi pia wa magoli 3-2. Muda mfupi kabla ya mchezo huo kuanza, Faisal na Mudathir Yahya Abbas walifanya kosa hilo baada ya kutegeana kuingia kwanza uwanjani katika muda ambao wenzao walikuwa wanasalimiana. Yaani wakati wenzao wanasalimiana, kuna video pia ilikuwa inasambaa sana, anaonekana Faisal Salum Fei Toto na Mudathir Yahya, kila mmoja anamwangalia mwenzake, kila mmoja akitamani kuwa wa mwisho kuingia uwanjani. Watu wanaweza wakaitafsiri kama masuala ya imani za kishirikina, lakini ilikuwa hivyo. Kila mmoja alikuwa anavizia vizia, wachezaji wakasalimiana, na fair play kwenye mpira wa miguu ni jambo la kawaida na linatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kufanya fair play, kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani, kwa hiyo wakachelewa though. Alianza kuingia Mudathiri, baadaye Faisal akawa mchezaji wa mwisho kuingia uwanjani kabla mchezo kuanza. Kwa mujibu wa kanuni sasa, kanuni ya 41 kanuni ya 5 kifungu kidogo cha 5 na cha 4 kufanya kitendo hicho kunatoa tafsiri pia ya adhabu ambayo inakwenda kutolewa. Kufanya kitendo chochote cha aibu kama vile kukojoa kiwanjani, kukataa kupeana mkono na mgeni rasmi, waamuzi na wachezaji wa timu pinzani, kutoa au kuto kuonyesha ama kuonyesha ile ishara inayoashiria matusi, basi hii kanuni ya 41 kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 4 na cha 5 imeweka wazi. Kwa hiyo Fei Toto alikuwa anafanya mazoezi ya viungo kwa kunyosha miguu kwa Mudathir, yeye mwenyewe akiwa kama anavitikisa viatu vyake kuviweka sawa, ikionekana ni ujanja ujanja, kila mmoja akimtegea mwenzake aanze kuingia uwanjani, kitendo ambacho kanuni za ligi zinatafsiri kwamba ni kutokuwa na ungwana, pia kinahusisha pia na imani za kishirikina. Hii ni mara baada ya tukio kutokea, na hii ina maana kwamba kamati itakaa na ikikaa basi mapema Fei Toto na Mudathiri wanaweza kukosa michezo mitatu ijayo. Yanga mechi zao tatu zinazokuja ni dhidi ya Singida, dhidi ya Simba na Coastal Union, huku Azam mechi zinazokuja ni dhidi ya Namungo, Mashujaa na Mbogomaji EF. Kwa hiyo Mudathiri anaweza kuikosa mechi ya Simba kama kamati itakaa na itakuja na majibu ya kina kuhusiana na ile ambalo kimsingi limefanyika. Ni kusogezea hiyo kutoka VOT Media hapa, lengo ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa na kujua kile ambacho kinaendelea kujiri. Endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na kwingineko huko, jina ni moja tu la VOT_media, lakini YouTube channel yetu ni hapa, like, comment, share, subscribe, lakini pia turn on notification kuendelea kupata taarifa zetu bila shaka yoyote. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.